Nataka kuambia watu wa Isiolo, ugonjwa ya ukabila lazima tutamaliza, kwa sababu hiyo ndio inasumbua nini Isiolo. Isiolo imeshindwa kuendelea for the last 60 years kwa sababu ya siasa ya upumbavu, ya ukabila, siasa ya unafiki na watu ambaye hawataki maendeleo. Ukifikiria utapiga kelele uzuie Guyo kufanya kazi, jameni. Mimi makelele ni chakula yangu. Mimi makelele ni nini? Mahali hakuna kelele hata nakosa usingizi. Mahali iko kelele mimi napata nini? Usingizi, nalala usingizi mnono sana. Unajua kwa sababu ya nini? Ukipiga kelele unaniambia kasoro yangu, mimi narekebisha hapo. Mimi najua hiyo kelele nyingine sio ya kurekebisha mimi, kelele nyingine ni ya chuki. Si ni ukweli? Lakini chuki yako itanipunguzia nini? Si ni ukweli? Si mimi niko gavana miaka 5. Hata hiyo mwaka ingine itakushinda tu. So hata ukinichukia, mimi hainisumbui. Mnakumbuka nikifanya siasa, nilikuwa naambia watu tarehe 10 mimi nitakuwa gavana wa nini? Ama mko mnakumbuka? Watu wakasema, oh, huyu mtu anataka kuiba kura, lakini si nimekuwa gavana. Si nimekuwa? Hata hiyo 2027 nitashinda tu. Hainisumbui. Lakini usifikirie utapiga kelele uzuie sisi kufanya nini? Kazi. Kwa sababu viongozi wa Isiolo wanashikana kupiga nini? Kwa sababu hawataki kazi. Umesikia kiongozi ya Isiolo akienda kusema hiyo abattoir ni kazi mzuri sana, itasaidia watu ya Isiolo? Umesikia hata moja? Lakini wanapiga kelele, si ndio? Kwa sababu hawataki hiyo maendeleo. Itafanyika, mtu apende, tutamaliza. Ndio vijana wa Isiolo waweze kupata nini? Kazi. Usiweze kuwatumia. Mimi najua iko viongozi wameandika bloggers kwa ofisi yao, wanawapatia shilingi 20,000, 17, 20,000, watukane watu. Mimi niko na pesa, lakini yangu hapana ya kupatia bloggers kutukana watu. Yangu ni ya kusaidia watu ambaye hawajiwe. Wale viongozi wako na pesa ya kupatia blogger, sio kazi muache. Hiyo pesa chukua, patia maskini. Iko watu wengi sana ambaye ni maskini, mayatima ndani ya Isiolo. Ukipeana hiyo pesa kwa hiyo mtu aende shule, Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini ukilipa blogger atukane Guyo, ukitukana Guyo jameni, haitajibadilika kwa mgongo yangu. Mimi Nairobi iko siku watu wameniweka kwa blog mwezi 6 inafuatana. Mwezi ngapi? Siku hiyo nilikuwa napigana na Gavana Sonko 6. Mimi sijawahi kosa usingizi kwa sababu bloggers anaongea kuhusu mimi, hapana. Mimi ni mtu ya mahesabu na mtu ya kufanyia watu kazi. Mimi najua watu wa Isiolo wapendi kazi, lakini nilisema tutawakunywisha kama quinine. Ifanye nini? Kama quinine ingie ndani kabisa. Ndio baada ya miaka 5 tukirudi kuomba kura tuseme tulipatiana ahadi 1 2 3 4 5. Tumefanya ama hatujafanya? Tukue evaluated based on our development record. Tunaelewana? Hapana evaluate mimi kulingana na kabila yangu, evaluate mimi kulingana na ile kazi nimefanya. Na mimi nataka kuhakikishia watu ya Isiolo huduma mtapata huduma ya first class. Mimi najua hospitali haijanyoroka, iko shida, lakini tutanyorosha. Tutanyorosha ifanye nini? Inyoroke kabisa. Kabisa. Nimesikia iko watu wanasema ati county government ya Isiolo haijalipa wafanyikazi kazi, jameni. Mimi kutoka niingie hii county hakuna siku mshahara wa wafanyikazi imefanya nini? Imechelewa. Hata kama pesa ya serikali inafanya nini? Inachelewa. Kaunti zingine wanakaa miezi 3, 4 wanalipa wa. Hakuna siku wafanyikazi wa kaunti ya Isiolo wameenda baada ya mwezi moja. Mwezi moja ikifika tarehe 9 wamefanya nini? Wamelipwa. Mwingine anasema iko casuals ambayo hawajalipwa. Casuals nilipa nikawapeleka nyumbani, si ndio? Hawa casuals zingine ni wagani? Ni wagani? Alafu mwingine anasema unajua, oh, ati sijui nani akikuja utapiga nduru, unapiga nani nduru?